Na kwanza hongera sana kwa heri ya siku ya kuzaliwa.
Sawa ena. Ya, nashukuru.
Unaizungumziaje siku hii yako ya furaha?
Kwangu siku mzuri sana. Kwa sababu ya Moto Bendi, Maninginja mzee wa Juju kutoka Shalobalo pale record. Mandoka kutoka Mkubwa na Wanawe. Ya Moto Bendi wenyewe kutoka Mkubwa na Wanawe, au sio bwana? Wasanii wengi walikuwepo hapa, au sio bwana? Ya.
Nikizungumzia One Boy, bila shaka kuna geng ambayo iko nyuma yako, si nyingine ni warembo.
Ndio sisi.
Naona hapo umezungukwa na warembo, unajisikiaje?
Zee, mimi ni cast manager wa mavideo vixen na pia wasanii wa maigizo. Ukiwa na video yako unahitaji mavideo vixen kama hivi, unapata. Na nishafanya video nyingi kubwa unazojua Tanzania. So Dar es Salaam, Tanzania. So the way video ya Harmonize kushoto kulia, yani mimi ni mtu ambaye niloshiriki sana kupeleka washiriki kwenye ile video. Umeona bwana? Video ya Harmonize pia ile ya mama, au sio? Ni mimi pia ni moja ya mikono yangu nilopeleka mshiriki wa bi mkubwa. Video ya Amo ile uje nikomoa, yule mzee aliocheza kama ndo mwenye nyumba, au sio? Ni moja ya watu waliotoka kwenye mikono mwangu yule mzee pia. Zee, video nyingi ya Moto Bendi hapo mazoea ya Moto Bendi mjini kuna mambo ya vitu kama hivyo.
Sasa mimi leo sitaki kuzungumza na wewe kwa kirefu zaidi, nataka nimpe walai kila mmoja hapa dakika moja moja akuelezee, kwa sababu najua wewe ni siku yako leo ya furaha, au sio?
Sawa, yeah.
Nianze na nani hapa? Yoyote ile. Nianze na dada hapa, dada la madada. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Ambalinda Superstar, Dar es Salaam, Tanzania kote na nje ya Tanzania.
Nataka nikupe dakika moja ya kumzungumzia One Boy.
Yeah. One Boy mimi ni baba yangu, dadi yangu. Yeye ndo alionitoa kwenye game, kwenye sanaa mpaka naonekana hivi ni One Boy. Yeah. Timu One Boy, warembo na watanashati ndo timu yetu. Yeah.
Shukrani sana. Chochote cha kumalizia cha kumwambia, mpe ushauri.
Nampa ushauri baba yetu kwamba Mungu aendeleze kumweka na kumlinda. Umeona eh? Katika leo birthday yake tunamwombea dua, kila mafanikio yake basi aizidi kuyaona na awe na mwende, yani awe na baraka zote katika maisha yake. Mimi naitwa Ambalinda, yeye ndo kanitoa mimi mpaka nimeitwa jina hili la Ambalinda. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ambalinda Kigodoro nimeanza kucheza kwa sababu yake yeye. Musa Banzi nimempata kwa ajili yake yeye. One Boy.
Kigodoro maana yake nini? Ambalinda kigodoro.
Ambalinda Kigodoro ni filamu ilikuwa inarushwa Azam na YouTube ipo pia. Ilikuwa inaelimisha jamii. Yaani wadada wanavaa kigodoro. Wadada wanavaa kigodoro. Kwa hiyo nimewaelimisha kwamba sio wadada wote wenye wana wengi sana wanavaa kigodoro. Ndio maana mimi wakiingia YouTube,
Chama la warembo. Shati wewe, piga kelele.
watajua Ambalinda Kigodoro inamaanishwa nini. Yaani kigodoro kwamba mastaa wote wa mjini.
Sema sema juu wewe.
Sawa, na wewe unamzungumziaje One Boy?
Namshukuru Mungu kwanza kwa kunifikisha mahali hapa. Nimeona happy birthday ya kaka yangu One Boy, kipenzi changu. Namshukuru sana Mungu.
Chochote cha kumwambia
Namshukuru Mungu amuongezee miaka mingi ya kuishi.
inatosha. Niko na mwingine mrembo mwingine, chama la warembo na watanashati, si ndio?
Hey, jamani, nashukuru kwanza kutusikiliza kwa muda wote ule. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kukutana siku ya leo ni jambo la heri. Pia tunamshukuru sana kiongozi wetu kwa kutudhamini, kutujali. Kila aina ya tukio anatuita kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana, hatuna kingine zaidi ya kumshukuru.
Chama la warembo wewe, piga kelele wewe.
Mimi naitwa Baby Sophie jamani, nafahamika kama Atlas kidogo at least, sehemu zote nipo. Ukinipeleka kote kule nafanya kazi zote. Mimi sichagui kazi, kazi yote nafanya. Asanteni, nashukuru kunisikiliza na wapenda. Mwah.
Namshukuru Mungu, One Boy anatupenda sana, anatuthamini kaka yetu kipenzi.
Jina lako kujitambulisha.
Kwa jina langu Miriam Charles.
Nitakuongea na Malize na dada hapa, kwa upande wa kina dada. Unaitwa nani na unazungumziaje One Boy?
Kwa majina naitwa Kidoti, namzungumzia One Boy kwa jinsi anavyotusapoti. Anatusapoti sana, tunamshukuru Mungu, anatupa sapoti sana. Tumefanya video vingi sana kwa ajili yake, so tunamshukuru Mungu aendelee kumpa uzima zaidi ya miaka miaka. Mimi nishakutana na One Boy, huu mwaka ni watatu, naishi naye vizuri, so Mungu amsaidie sana.
Fursa zipi ambazo mnazipata kupitia kwa One Boy?
Fursa ambazo tumezipata ni tumefanya video vixen kwa Yamoto Bendi. Mimi nishafanya video mbili za Yamoto Bendi. Yeah. Na pia Bongo Movie pia zote nafanya na amesha ni support pia.
Toa ushauri kwa kina dada basi ambao wanakutazama hivi sasa.
Ushauri wangu kwa kina dada, tusijibweteke sana, tufanye kazi, tusitegemee sana kwa wanaume, sijui wazazi. Wewe ni mdada, una nguvu zako, basi fanya kazi, kwa sababu kila kitu unaweza. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Tumalize na mtanashati hapa, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Brighton Sadiki, jina langu la artist naitwa Tony Boy Chikupole.
Mna dakika chache tumzungumzie One Boy.
One Boy ni brother wangu, ni kaka yangu, pia ni baba yangu, kwa sababu bila yeye nisingeshuti Jua Kali. Kanipeleka sehemu mbalimbali, asinge kwa yeye nisingejuana nao warembo kama unaowaona. Ya, kikweli namshukuru sana, kanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, baada ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine nimejuana na watu wengine baadhi walionipa connection ya kuzidi kwenda wapi, kwenda mbele. Kwa hiyo One Boy bila yeye mimi nisingekuja hapa. Kwa hiyo yeye ndio sababu ya kwanza mimi kuja hapa. Nampenda sana.
Tumalizie na blaza hapa, wewe naona ni DJ umeniambia ulinong'oneza pale.
Ya kabisa kabisa kabisa. Bwana naenda kama DJ Zeroki Mr Mtazamo. Sinaga mfano sio? Bwana DJ Zeroki Mr Mtazamo, leo nimekuja kwa niaba chama la Rembo, si unajua. Kutokana na sanaa haiwezi kufika bila watu na watu ndio kama ana tumafuata, au sio? Bwana kazi zipo na zinakuja. Kwa hiyo leo tupo kwenye niaba ya ndugu yetu, lakini tukipata nafasi tutazungumzia, lakini kazi zipo. Ukitaka kumjua DJ Zeroki ni nani, basi ni cheki, si unajua kwenye mitandao ya kijamii. Ni cheki kama DJ Zeroki Mr Mtazamo. Bwana na kazi na Dayo inakuja, na kazi na Asili inakuja, na kazi na Mandoka shatoka, na kazi na Izemani, kazi ziko nyingi, au sio?
Sawa sawa.
Lakini muhimu tumekuja kwenye show ya ndugu yetu chama la Rembo, na kweli tupo Kilembo, simuona tupo na Rembo, au sio?
One Boy.
Kama unavyojua bwana Tanashati lazima upendeze. Bwana One Boy, njoo chama la Rembo, ongea maneno matatu.
Bwana, tumalize na wewe chochote cha kuambia sasa waliojitokeza ambao wamejitokeza katika shughuli yako, unawaambia nini?
Waambie viongozi.
Tufunge kabisa.
Mimi waliojitokeza na washukuru, sina cha kuwalipa. Wamepoteza muda wao, wamekuja kwa sababu yangu mimi kama mimi, na wasiokuja pia. Mimi naamini siku nyingine nikiona jambo watakuja, siwezi kuwalaumu wala nini. Kwa sababu event zangu zingine wanakujaga. Ni majukumu kikubwa, ni majukumu yao binafsi. Siwezi kuwalaumu kwa nini wajaja, sio kweli. Waliokuja nawashukuru pia, nawashukuru sana. Na wasiokuja pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu siku nyingine nikiona jambo waje. Lakini nashukuru leo Puto la Chuma, nadhani Puto la Chuma tunamjua. Puto la Chuma alikuwepo hapa. Yamoto Band alikuwepo hapa. Mandoka yupo hapa. Au sio? Wakina Iskide hivyo na Amani Ingiza mzee wa Juju yuko hapa. Watu wengi tuseme wako hapa.
Wanaowatazama sasa, mnapatikana vipi katika mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii wanifuate TikTok kule One Boy Comfortable watanipata. TikTok. Hadi Instagram hivyo hivyo One Boy Comfortable watanipata.
Facebook
Facebook hivyo hivyo One Boy Comfortable.
Tumalizie na kauli mbiu yenu, mnasemaje? One Boy
One Boy Comfortable. Dadi la madadi.
na watanashati
Shati.
hii haipo kidogo hiyo.
Chama la warembo na watanashati TZ1 ndo brand yetu. Chama la warembo na watanashati TZ1 ndo brand yetu. East Africa.
tunawapenda, tunawapenda.
Yani alimkuti mtu bila sababu.
Hatuna show mbaya.
Na ukifuga kuku sogopo titili.
Wanamponza mtama, watu wanaponza mauzi.
Ndio hivyo yani.
Hatuna show mbaya. Wewe.
Hatujawahi kufeli.
Nafungua darasa na hip hop ndio dira, wote na wafunza kupitia hizi njia.
Bado nawajibika kwenye hizi ramani, na upeo ni mpana, sio kama zamani. Anayekuharibia usiogope kumlipua. Kama unaipenda hip hop basi kuwa imara na ukali zaidi ya selemara. Hip hop jalegea, unapewa kitu unapenda. Hip hop iliyokomaa sawa na mwenye hekima anavyokupa madili na kukupeleka klasi ukapata mwelekeo na upeo zaidi yule aliyokuwa mkuu na amefika chuo kikuu, ameshindwa panga bajeti, yani bajeti kuu ya juzi, ya jana na ya leo.
Inatosha hiyo, inatosha. Bwana, bomba sana. Waambie sasa unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii kabla sijaanza kukuwatambulisha na kuanza mahojiano yetu kwa ujumla.
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Rapa MCJ. Yaani Rapa MCJ kuna R A P A M C J. Kote kote inapatikana kwa jina hilo.
Hii leo nimetoka kuzungumza na Yamoto Band, unawazungumziaje? Lakini pia wewe mwenyewe tuanze na Yamoto Band, umewata ambao leo ndio main katika event ya One Boy walikuwepo hapo, unawazungumziaje kwa ujumla?
Yamoto Band wako vizuri, wanafanya kazi zao vizuri sana. Mimi mwenyewe nazikubali kazi zao. Nazipenda pia.
Wewe pia ni msanii, umetoka kunichania hapa, una ujio wa kazi hivi sasa au ambao watu ambao wanakufuatilia, una ujio wa kazi yote mpya hivi sasa kwa upande wako?
Na wajua? Ujio upo mkubwa sana. Kwanza kuna ngoma hii hapa Hip Hop Dira, nishafanya video iko YouTube, nishafanya video. Alafu pia nipo kwenye harakati za kutengeneza albamu. Kuna baadhi ya ngoma tayari nishazifanya, kuna baadhi ya ngoma zingine ndio nataka nimalizie. Natarajia mwishoni mwa mwaka huu niweze kuiachia albamu yangu, itakwenda kwa jina la Haya Maisha.
Sawa. Haya maisha mwishoni mwa mwaka huu.
Yeah.
Sawa. Unaonaje sasa mziki kwa upande wako pengine?
Kwa upande wangu mimi muziki unanipa changamoto sana kutokana na kuna baadhi ya vitu nataka kuvifanya lakini vinakuwa vina fail fail kutokana na kipato ndo kinazingua. Issue kubwa ni kipato ndo kinazingua sana kwenye muziki ninaofanya mimi.
Ina noma, bila shaka utakaa sawa. Sema na wadau wako sasa ambao wanakutazama hivi sasa, kama hivyo labda unamtafuta meneja au
Wadau wangu mimi naomba wanisupport, wasupport kazi zangu, waingie pale YouTube, wasubscribe account yangu, wasupport, wasambaze kwenye account zao. Pia kama kuna lolote lile wanaweza wakataka kushare na mimi, ruksa ipo kushare na mimi, kufanya kazi kwa pamoja, ruksa ipo.
au si swali yote ambacho sijakuuliza sasa, zungumza nao wanakutazama hivi sasa, labda una ujio wa kazi, chochote kile ambacho sijakuuliza.
Yeah. Kwa chochote mimi nilikuwa naomba tu watu ambao wananisikiliza kwa muda huu wasupport kazi zangu, wasupport harakati zangu, pia wafuatilie akaunti zangu kwa ukubwa zaidi, yani kwa ukubwa zaidi yani. Pia wasikose kuisubiria albamu yangu ambayo itakwenda kwa jina la Haya Maisha, waje kuisupport. Kipindi itakapokuwa inatoka na wao mashabiki zangu waipokee kwa mara moja.
Yeah, Mandoka hapa, au sio bwana?
Tupe nyimbo ambayo kidogo watu wanaifahamu,
Naitikari mani, narudi uswahilini, na robo mkononi, watoto wapate aueni. Oi, maisha haya mani, tawini lini bongo, maisha haya. Eh bwana, tupo kwenye jambo na mwanetu kuja usapoti kama kawaida.
au sio?
Yeah.
Bwana, hongera sana. Nimetoka kuzungumza pia na Yamoto Band hapa ambao pia wako katika event ya One Boy ambapo kwa pamoja mmekuja kumsupport.
Ndio.
Kwanza unawazungumziaje kabla sijaja kwako wewe, nataka uwazungumzie Yamoto Band kidogo.
Wanafanya tu kama wanavyofanya wasanii wengine.
Ujio mpya kulikuwa na zamani, sasa kuna ujio mpya.
Mimi ukizungumzia moto, mimi nyumbani, hawa wadogo zangu wa moto wote mimi wamenikuta mkubwa na wanawe, wote nimewapokea mimi. Ina maana mimi naona wanafanya kama wanavyofanya, na kwa wakati wa Mungu ukifika kila mtu atasurvive anavyojua yeye. Yeah. Kwa hivyo
Watu wanataka kufahamu Mandoka ulikuwa pande zipi kwanza kabla ya Moto Bendi, baada au watu wamekufahamu ukiwa wapi zaidi?
wamenifahamu kama Mandoka nikiwa nyumbani kwangu tu. Nakifanya harakati zangu za mziki. Haijalishi kama nilipitia wapi wapi wapi, lakini bado naishi kama mimi na wamenifahamu mimi, na kwa harakati na jitihada, na nilitulia kidogo, na kwa sasa hivi na nimesha rekodi bado kurelease, na nisha release baadhi ya audio, na pia audio hizo zimeombwa remix na watu na nishafanya. Kwa hiyo hapa ni kuanza kushoot mavideo na kuachia kazi, ndio kilichopo kikubwa, kazi nzuri tu.
Maisha yalikuwaje ndani ya Mkubwa na Wanawe?
Hiyo kitambo sana, maisha ya kawaida kama yaani kawaida tu, hamna jipya. Ni maisha ya kuwasu, maisha ya kupambana. Maisha ya ushindi.
Unaona, maisha ya game ni maisha ya mashindano, hata kama kuna amani. Kwa hiyo maisha ndo yale yale ambayo watu wanaelewa kila siku, lazima jitihada kwenye mafanikio, lazima mikazo. Kwa mimi naona kawaida mikazo, si unajua watoto wa Guantanamo.
Lakini by the way, game unaitazamaje kwa upande wako pengine?
Game ndo kama anavyosema, game sio ngumu. Game ni kupata kitu wewe kizuri ambacho kitaleta kuletea tofauti wewe. Ukiona game ngumu, wewe muda wako bado tu, na Mungu hajakujalia mawazo ya kufanya jambo kubwa ambalo likawakilisha. Lakini ukipata wazo zuri na ukafanya kitu kikapokelewa, game kwako inakuwa simple tu. Lakini hapa tulipo game tunaiona ngumu kwa sababu tunafikiria kila siku. Na hakuna kitu chepesi. Game ngumu, kikubwa kukazo na jitihada na utulivu ndo cha msingi.
Wadau wako wanakusikiliza hivi sasa, unawaambia nini pengine na ujio labda wa ngoma zako kwa pamoja, kama kuna album au EP? Hivyo ndio vitu vya kuzungumza nao kwa sasa.
Mimi wadau wangu au mashabiki zangu, IP mimi siwezi kutoa wala albamu. Sasa hivi naachia kwanza song, naachia ngoma baada ya ngoma, na ndio maana sasa hivi pia nataka niachie na video. Umeona, na ngoma na Kobelo shashuti bado kuachia Kobelo cha pombe. Umeona bwana. Afu na ngoma mimi mwenyewe kama mwenyewe na ngoma na Enoch Bella, lakini hiyo ngoma ambayo na Enoch Bella nimeachia audio pia video na pia itakuja. Kwa hiyo nimejaribu kufanya na watu wengi tofauti tofauti, kwa nimekuja na mfumo wa collab na ngoma na Chumvi Nyingi, umeona. Pia nina ngoma na Dulla Makabila lakini yeye sijaachia, umeona. Kwa hiyo hizo hapo zote zitakuja. Nikishaenda niachie nyingi nyingi ndo nakuja kufanya EP au album. Sababu nataka Mandoka awe Mandoka kweli, hapo ndo nianze kuachia sasa kwenye albamu au EP. Kwa hiyo mimi kikubwa wasubiri kwenye track na wanifuatilie tu kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo YouTube Mandoka, wanisubscribe wakae attention kwa sababu Mandoka ni yule yule. Unaona, niliiti sijeti kwa bahati mbaya, niliiti kwa sababu ya uwezo na watu wamenisikiliza na kila kitu, lakini mimi sijafika bado, ila nina watu wangu mtaani. Umeona bwana. Kwa hiyo ninachopambana kuwa kwenye level sahihi na watu wapate vitu kila siku, ndo nacho wakati ukifika tunaachia kazi tu.
Haina noma. Sawa.
Mimi nashukuru sana.
Sema na watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa chochote ambacho sijakuuliza ambacho ungependa kuzungumza, huu ndio wakati wako.
Bwana, nilompenda yani pendi, sio mpenda ndo ana maindi. Oh jama, maisha nipata shika, kuna jema na itikari, mimi narudi na robo yangu mkononi, watoto akoroge uji, sikuipite labda moni, kichwa kinaenda pupani, keti nipate hisia, ndo kwanza nazungusha raia mwema shalukiwa. Bwana, hulayan kama Guantanamo. Bwana, wananiita Mandoka jogo la shamba, usio bwana, kama kawaida mwanzo mwisho. Nipo na DJ mkali sasa hivi kwenye singeli nimevamia tu. Sio kama nimevamia, ila singeli imenifuata toka kitambo, nilikuwa nafanya muziki ya Kiswahili. Kwa hiyo harakati zinaendelea.